Mwenyewe.
Sogea.
Nipisheni, nyie hamjawahi kula sausage? Hamjawahi kula sausage?
Madam. Ni hivi. Sasa kama nani, kama ni za take away, si unaweza tu ukamchukulia ukamfungashia huko akaenda kujua mwenyewe kuna mabomu yake kumbe.
Alafu akifika nyumbani akizifungua atachagua mwenyewe kama atazikaanga tena au atazitia kwenye mafuta.
Nendeni kule mbele. Carlos, nenda kule mbele. Angalia huko mbele.
Wewe nilikwambia.
Na zingine.
Nilikwambia.
Una akili zako kichwani humu, una akili wewe?
Mama.
Usiniite mama. Usiniite mama. Mimi sio mama yako. Tumefanya mambo mengi sana ya kijinga. Hujajifunza lolote pale? Eh? Afu utamlaumu nani? Utamlaumu nani Doris? Hebu niambie utamlaumu nani mwanangu?
Yani hata sielewi kwa sababu dokta, yani ameanguka kiasi tu ndio nafikia tu mpaka imekuwa hivi.
You have to be strong. Unajua Nandy anakuhitaji uwe strong zaidi. Tena nadhani anakuhitaji uwe strong zaidi kuliko kipindi chochote ambacho inawezekana mmewahi kupitia. Mimi kama daktari na hospitali kwa ujumla, tutajitahidi kadri tunavyoona inawezekana kuweza kumrudishia afya yake ikiwa salama. Kwa hiyo it's all about you pia kumweka kwenye maombi, kwa sababu pia ni sehemu ya kumfanya yeye kurudi katika afya njema.
Kumbe ni vampire. Sikujua kama damu yake na sisi tofauti.
Tesa. Tuheshimiane.
Awe. Unifanye nini? Kwa mfano labda niulize, nani ambaye sikujua? Wewe pamoja na Bi Sikitu huyo mama yako unayemuita. Ina uwezekano mkubwa nyinyi wawili ndio mmemtoa damu mwenzenu. Ah. Kimemleta nini huyo?
Mama, sikuwaita hapa kwa ajili ya kuja kufanya drama.
Tena umwambie huyo.
Sorry.
Ningekuwa vampire mnyonya damu, wasingemkuta hai. Huyo Nandy wenu huyo.
Umemsikia? Umemsikia?
Nifuateni.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabu.